Msimamo wetu tulionao hadi leo hii mpaka hapo ninapozungumza, na namuomba Allah tabaraka wa taala atuendeleze kwenye msimamo huo hadi kufa kwetu, kwamba kupiga picha viumbe vyenye roho ni haramu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibrahim Siafu hapa. Leo nimepata nafasi kidogo ya kuongea. Allah tujalie tulale leo, tuamke kesho, tuswali swala ya Idi kwa salama na amani. Aisee, ujamaa bana, nadhani mnakumbuka ya kwamba alipigwa radi nyingi sana nzito, zimoto, tena radi zenye kueleweka za kielimu. Ukiacha mie kutaka kujua zile picha alizokuwa amezipiga kwa mantiki gani au kwa sheria gani katika dini ya Kiislamu ambayo ndio dini yetu. Alijipiga picha. Leo hii tena badala ya siku zote zile hajajibu, akawa anawatuma kenge wadogo wadogo, viswa Afrika vidogo vidogo, kama kile kikidilele cha kule Kenya, kisoloka ng'ombe wa maziwa Kondoa na wapuuzi wengine, na kile kindugu chake kijinga kile ambacho hakijui hata kuzungumza, ki Muhammad Mafuta, kada yule wa chama. Yani yule akili yake anawaza chama tu, basi akili zake zile za chama anzileta mpaka katika dini yetu, mpaka katika manhaji yetu hii. Kassim Mafua yeye anasema picha ni haramu, lakini alikuja akapiga picha na anahisi sisi tumesahau ya kwamba Kassim Mafua akapiga picha. Picha zake zipo na zinatembea vizuri tu na kajipiga mwenyewe, kwa sababu ile picha sio ya kupigwa, ile kajipiga, kakamata kamera kabisa. Siku ile mwenyewe alikoga vizuri, kidomo akakipaka vizuri mafuta, kikawa kinang'ara, akajiangalia kamera, anacheka, anajipiga picha, ikabuma ile picha. Basi kutahayari kwake akawa hawezi kuongea chochote, kwa sababu hata wewe ingeonekana picha yako usingeongea ikiwa msimamo wako picha ni haramu. Kajisahaulisha. Kwa hiyo afanyeje sasa kuzima aibu? Akatumwa wale kenge wadogo wadogo wamtetee. Siku zote kakaa kimya, hajajibu chochote, hajajibu mtu yoyote. Na wakati huu jamaa akitaka kuongea na kina wale mashehe wengine, wale mashehe Uchwara, kina Yusufu Diwani, kina nani, anaongea nao vizuri tu, kina Jalala wale anaongea nao vizuri tu. Lakini huku kaulizwa swali ama katengenezewa radi, Abu Nuaim, Muhammad Bachu na wengine wakamradi, kakaa kimya, hajajibu kitu. Leo hii anajisahaulisha, anakuja kuelezea msimamo wetu ni haramu. Kwa hiyo kumbe mnafiki wewe, ukiwa peke yako unajipiga, ukija huku unawaambia watu haramu. Huo ndio unafiki wenyewe. Hebu tuendeleeni tumsikilize.
Na dharura itapewa nafasi yake ya dharura vile vile kama tulivyoeleza. Ama kinyume na hivyo, uharamu utabaki pale pale, na sisi tuko mbali kabisa na kila musawir, natabarra minhu.
Nasema tena, Kassim Mafua muongo, hakuna dharura yoyote juu ya picha uliojipiga. Muongo, mrongo, jiongo, kiongo, kadhaa. Muongo wewe. Kwenye picha uliojipiga kuna dharura gani? Hebu tuambie, mbona mpaka leo hujatujibu? Kuna sheria gani ama kuna mlango gani uliotumia wewe kujipiga picha ile ukawarushia unaowarushia? Sidhani mimi kama picha ile umemtumia mwanamume mwenzio hata siku moja, haiwezekani upige picha vile, kidomo kile umekipamba kile, mtoto wa kiume kabisa umtumie picha mwanamume mwenzio picha ile. Na sisi tuko mbali na tabara minu, muongo. Kuna wanazuoni wangapi wewe unawarejea kwao mpaka leo? Ukitaka mambo unaenda kuwafuata wao, na wao wanapigwa mapicha vizuri tu, na picha zao zinaruka tu kila siku tunaziona, kila sehemu wanapiga picha. Wakienda Maka wanapiga picha, wakikaa kwenye madarasa wanapiga picha, wakitembea chuo wanapiga picha, kila sehemu wakienda wanapiga mapicha. Eti na sisi tuko mbali, muongo, huko mbali. Kuna watu kibao, mashehe kibao, wanazuoni kibao, unawafuatilia wewe, unawapenda na ndio unarudi kwao, na wao wanapiga picha. Eti na tabarra mimi, tuko mbali na wanapiga picha. Muongo, mnafiki mmoja.
Na haturidhiki na mtu yoyote kutusawiri sisi, kutupiga picha kwa siri au kwa dhahir, hilo turidhiki nalo. Na kadhalika kueneza picha zetu walizotupiga bila ya ridhaa yetu, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na baina yao hapa hapa duniani.
Wewe unaongea nini bana? Eti haturiziki kwa mtu yoyote kutupiga picha au kueneza picha zetu. We nani akupige picha? Kwa jambo gani wewe upigwe picha? Picha yako ina nini wewe? Picha umejipiga mwenyewe, picha umejiselfu mwenyewe, na kwa vile umejipiga mwenyewe usitake kujua watu wameipataje. Muhuni mmoja wewe. Watu kama kukupiga picha, mimi mwenyewe binafsi kama ningekuwa nataka kukupiga picha ningekuwa nishakupiga. Kwani mimi si nilikuja pale Markaz pale Kuba, wakati umekuja kuweka zile semina zenu Uchwara pale, nilikuwepo tu mbona, na nilikuwa na kikamera kidogo tu. Kama kukupiga picha nilikuwa naweza kukupiga Picha. Hatimaye vijana wajinga hawa nao walikuwa hawana kazi za kufanya, wakaanza kumtafuta eti Siafu ndo nani, tumeambiwa anakuja. Wapumbavu wamoja wale wasiojitambua, eti haturiziki sisi. Kwani sio na sisi tumeridhika ulivyomfanyia fitna Abu Muawiya? Kwani sisi unadhani tumeridhika ulivyomfanyia dhulma kubwa Abu Muawiya mpaka Allah akamchukua? Hivi na sisi tumeridhika? Alitaka suluhu ukaikataa wewe. Kwa kosa gani alilofanya lile? Na kama alikuwa yeye kafanya kosa, si alikuita wewe ulienda? Sisi pia haturidhiki kwa dhulma ulizomfanyia Abu Mus'ab. Umekwenda kumvamia, ukaenda ukamdhalilisha katika member. Hivi ndio dini yako ilivyokufundisha wewe? Shenzi moja wewe. Wewe ushadhulumu watu wangapi wewe? Barahiani wewe ushamwambia mambo mangapi wewe? Ushamwambia yeye mwizi, ushamwambia kila kitu. Nani mwingine wewe ulimwambia sijui anaumwa pumu? Yaani mtu anakuja kusoma eti yule alikuja tuna kichupa chake cha dawa ya pumu. Ina maana wewe shenzi mmoja wewe. Wewe hujui fitna ulizofanyia watu? Hujui dhulma wewe umefanya dhulma ngapi wewe? Yaani nikiongea hivi napata ghadhabu kweli kweli. Hivi ushawafanyia watu wangapi dhulma? Hivi wanaridhika? Allah atuhukumie baina yetu. Hata wao pia wanamuomba Allah vile vile kwa dhulma ulizowafanyia, wanamshtakia Allah. Je, kuna watu mpaka leo wakikusikia wewe wanaghadhibika, wanalia, wanakushtakia kwa Allah wewe. Uzi mmoja wewe. Kwa jambo gani wewe? Kwa ucha Mungu gani uliokuwa nao wewe ya kwamba eti sisi tunamuomba Allah hukumu baina yetu? Nani wewe? Mpaka huyo Allah akusikie wewe peke yako na sisi tusikilize na sisi. Shenzi wewe.
Sisi haturidhiki na suala la mtu kutusawiri, kutupiga picha, akachukua kama ni kamera au moving camera au akachukua simu yake kwa siri au kwa dhahiri. Sisi tunatabarra minhu, nahnu buraa'u minhu, sisi tuko mbali na yeye.
Bana wewe acha kuwafanya watu wapofu bwana wewe. Kwani wewe hukumbuki wewe kama Abu Hatim yule Allah muhifadhi alishakugonga sana, alikupiga radi nyingi wewe. Hujajibu chochote chenye kueleweka. Kwani wewe umesahau ya kwamba ule alikuwa kwenye harusi wewe ukaenda ukapigwa na mapicha na kabisa ukakaa na wale watu wa harusi waliokualika kwa sababu tuliende kwenye harusi ya Waarabu ukajisahaulisha. Si ndio wewe ulikuwa unakabidhiwa pesa pale ng'ombe, walikuchanganya, walikupa mpaka msaada wa ng'ombe ukawa unachinja na picha ukawa wanakupiga. Si ndio wewe leo hii unajifanya unasema haturidhiki? Si ndio wewe kabisa umekaa kabisa mkao hivi unapigwa. Mbali ya zile kuna ulienda harusini ukaenda ukaozesha pia kamera hapo kibao, makamera yamekuzunguka, si ndio wewe? Ukaja ukasema sisi pale tulikuwa hatukuweza kuzuia, si ndio wewe? Eti nahnu natabarra min wewe mnafiki mmoja wewe, maskini mwenye njaa wewe, njaa zinakuchanganya wewe, huna lolote wewe. Ukipewa pesa wewe unakubali kila kitu wewe, Kassim Mafua, pesa tu wewe ndio zinakuchanganya, njaa inakusumbua wewe.
Na wala hatujaona dharura ya kuwepo hiyo picha kwamba mpaka wewe waonekana wacheka kwamba una mwanya au huna, upuuzi mtupu.
Sasa sisi ndo tunakwambia utupe dharura yako ya wewe ulivyojipiga ile picha. Kama wewe unasema hatujaona dharura ya kuonekana unacheka, mbona wewe ulipiga picha unacheka? Wewe mwanya tu ndo Allah amekukosesha, lakini kidomo cha njiwa si ulikuwa unacho umekionesha unacheka. Uliulizwa swali na Muhammad Bachu na Abu Nuaim na wengine, tupe dharura ya ile picha. Until today you didn't explaining that. Huku explain vyovyote vile mpaka leo hujaweza kuelezea chochote kuhusiana na ile picha, mpaka leo hujaweza kuelezea. Na badala yake leo, badala ya kwamba eti umeanza kusikia watu wanaongea ongea tena kuhusu picha, unajitia kimbelembele sasa, unajifanya wewe unajua kuongea. Tujibu, picha uliopiga ina dharura gani? Na kama unasema kujipiga picha ni upuuzi, basi mpuuzi namba moja utakuwa ni wewe Kassim Mafua.
Kwa hiyo sisi tuko mbali na yoyote mwenye kupiga picha na mwenye kutupiga picha. Sisi tunatabarra kwa Allah katika hilo, na kadhalika wale wenye kueneza picha zetu, ima wazichukua kwa siri au kwa dhahir, sisi tuko mbali nao na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu.
Hata na sisi tuko mbali na wewe, hata na sisi tuko mbali na wewe kwa kuisababisha fitna na kufarakanisha umma na kujifanya wewe ndio unapata wahi kutoka kwa Allah, ya kwamba wewe ukisema tu leo fulani hafai kusikilizwa ndo asifai. Tuko mbali na wewe kwa dhulma zote ulizomfanyia Abu Muawiya, tuko mbali na wewe kwa dhulma zote ulizowafanyia kina Abu Musa na wengine, tuko mbali na wewe kwa kuwafarakanisha watu na kuwakata watu, tuko mbali na wewe Kassim Mafua, khabithi wewe, kadhab, shenzi mmoja wewe, safihun. Tuko mbali sisi na wewe kwa kuwadhalilisha watu na kuwakebehi. Yani mtu anakuja darasani eti anakuja na ugonjwa wake, imekuwa ndo sababu ya kumnyanyapaa unaposimama. Tuko mbali sisi na wewe na kujitukuza wewe ukawa kama mtume Tanzania. Tuko mbali na wewe sehemu kama hujatajwa wewe basi hapana maana. Tuko mbali sisi na wewe ya kwamba wewe hukosei, siku zote unapatia. Shenzi moja, sie tuko mbali na wewe na fitna zako, tuko mbali na mashaka yote, tuko mbali michafuko uliyoleta Zanzibar, tuko mbali na michafuko ulioleta pembeni kote, ukajifanya wewe ndo salafi safi kuliko wengine. Shenzi mmoja wewe.
Tuko mbali na wewe.
Haya ni mafuta ya mwanaume halisi. Haya mafuta kazi yake kubwa ni kurefusha uume na kuunenepesha uume, lakini pia mafuta haya yanakwenda kukunjua misuli ya uume. Yaani kikawaida sisi vijana tulifanya sana masturbation, uume ukasinyaa. Mafuta haya yatafanya uume wako, mishipa yako irefuke, maana ikunjuke, lakini pia yatakurefusha na kukufanya uume wako kuwa strong. Tumeelewana? Haya hayafanyi ya kwamba wewe ufanye tendo la ndoa kwa muda mrefu. Haya hayafanyi kazi hiyo. Kazi hiyo inafanywa na dawa hii. Hii dawa inatumika na maziwa safi. Mzee, tafuta maziwa safi, tafuta asali safi. Dawa hii unatia kijiko hichi kimoja kwenye sufuria yako ya maziwa safi, unaichemshia. Ukimaliza kuyachemsha maziwa yako, kunywa yale maziwa, lakini kabla hujanywa changanya na asali tena safi kijiko hichi. Ukiona mwanamke anajiamulia tu mambo bila kukupa taarifa au bila kukuomba ruhusa, ni wewe, kwa sababu uko dhaifu sana. Hii dawa kazi yake itakupa nguvu wewe na itakutibu, sio booster kama zilivyo dawa nyingine mnazonunua huko. Hii inafanya mkeo ufanye naye kwa muda mrefu sana. Angalizo, kama hujaoa usiitumie tafadhali. Wewe mwanaume uliooa lakini changamoto yako hufiki popote, tumia dawa hii utafika. Dakika ya kwanza tu ni dakika 20, nusu saa ndo dakika ya kwanza. Ikiwa mkeo ukisharidhika tayari acha, lakini kama atataka muendelee, utakwenda kuosha uume wako au utakwenda kutawaza tena. Ukitawaza risali linalokuja hapo ni saa moja zima. Angalizo, kama hujaoa usitumie. Kwa hiyo mafuta ya mwanaume halisi yatafanya uume wako kuwa strong na uwe mrefu na mnene, lakini hii itafanya mashine ifanye kazi muda mrefu sana. Napatikana kwa 0618 22 33 97 na 0776 88 19 46. Hii dawa ni uhakika asilimia 99 wazee.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.